Moja kati ya mambo makubwa na ambayo waandishi wa habari wenzangu, naomba tushirikiane. Naomba tufanye kazi kubwa ya kutangaza michezo. Duniani kote michezo inatangazwa. Michezo haifanyiki kimya kimya. Kwa hiyo hili la leo la kuja kuiaga timu ya golf kwenda Rwanda, nataka mwendo huu uwe kwa michezo yote Tanzania. Sitaki kusikia mwanamichezo yeyote ameondoka nje ya nchi kimya kimya. Na Neema nitakuongezea mtu atakuja BMT, mtasaidiana kwenye kuhakikisha hakuna mwanamichezo atakayetoka mpaka wa Tanzania kimya kimya. Ninachowaomba waandishi wa habari, tutakapokuja kuwaleta wanamichezo wanaokwenda kushiriki kwenye michezo mbalimbali, tutakapokuja kuambia michezo mbalimbali inayofanyika ndani ya nchi, tupeni ushirikiano, tangazeni ndani na nje ya nchi, ili wanamichezo wetu wapate thamani, nchi yetu ipate thamani ya michezo. Hili jambo linawezekana. Sports is about branding. You don't brand sport, you are out of the game. Sports is about marketing. We have to market our sports. Narudia sasa, nilikuwa nazungumza kwa Kikinga. Michezo ni kuitangaza. Usipoitangaza umetupwa nje. Michezo ni kuiuza. Usipoiuza uko nje. Watakaotusaidia kutangaza na kuuza michezo yetu ni vyombo vya habari. Na waombeni sana waandishi wa habari wenzangu, tuendelee kushirikiana. Mimi ni mwandishi wa habari mwenzenu. Neema, nitakuongezea mtu mmoja pale wa kukusaidia kwenye kazi ya kutangaza, ili wewe ukimbizane kutafuta fedha, kuweka mikakati na nini na nini. Yeye atakusaidia kwenye hili eneo, mtafanya kazi. Nataka BMT popote itakapozungumzwa michezo, BMT iwe ya kwanza. Lakini ninaposema hivyo, najua huu utakuwa mzigo mzito kwa Neema, lakini kwa sababu ana nguvu ataweza. Naomba na wadau mbalimbali tujitokeze. Duniani kote sio serikali peke yake ndio inayoendeleza michezo. Michezo inaendelezwa na wadau, sponsors. Mjitokeze. Wakati mwingine haipendezi sana, inasikitisha, wana michezo wetu wanakwenda nje ya nchi wakiwa wanyonge, hawajajitosheleza kimahitaji. Hapo ushindi unakuwa mgumu. Lakini wana michezo mimi nawapongeza, pamoja na kwamba mnaenda kwa ugumu, lakini mnatuwakilisha vizuri. Endeleeni kufanya hivyo. Mimi na Neema na wadau wengine ndani ya wizara tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri, tutafanya kazi kubwa ya kuwashirikisha wadau wakiwemo wadhamini kwa ukubwa unaowezekana, ili waweze kutoa mchango unaotakiwa kwenye michezo. Kuwepo uwekezaji. Wanamichezo wetu mnapokwenda huko muwe na maokoto ya kutosha mifukoni, mkafanye vizuri michezo. Hilo ndio jambo ambalo mimi nalipenda, nalitamani, na naomba wadau mbalimbali mtuunge mkono. Tutafanya hivyo kwenye timu zetu zote za taifa. Fanyeni hivyo kwenye timu za vilabu. Kule kwenye vilabu sisi serikali tunakuja tu kusimamia taratibu na kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, lakini timu za taifa tunashiriki moja kwa moja kwa kushirikiana na vyama vya michezo. Kwa vyama vya michezo tuendelee kushirikiana, tutakachokipata, kitakachowezekana tutakielekeza huko. Nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamichezo, anapenda sana michezo. Twendeni tumpe matokeo mazuri. Tukimpa matokeo mazuri atatuunga mkono zaidi. Ameshaonesha kutuunga mkono, anaweza kutuunga mkono zaidi na tukafanya vizuri zaidi endapo na sisi tutatia juhudi katika michezo yetu. Na mimi niko hapa kuwathibitishia kwamba serikali ipo tayari kushirikiana na wanamichezo kwenye michezo yote, iwe gofu, na hakuna mtu wa kujisikia mnyonge. Inawezekana mkawa baadhi ya michezo hamjafikiwa. Kutofikiwa haina maana kwamba mmepuuzwa. Michezo yote tunaithamini, na hivi ninavyozungumza nanyi, muda mfupi uliopita nimetoka kuzungumza na rais wa tennis wa shirikisho la tennis duniani, Mr. David, nilikuwa naye hapa. Hii ni kuonesha kwamba tayari dunia imeshaanza kuona Tanzania kuna uwanja mzuri wa michezo. Sasa huko tunakokwenda, najua wakubwa kwenye golf nao watakuja. Juzi tumetoka kumpokea rais wa shirikisho la kandanda duniani FIFA, Gianni Infantino wa CAF amekuja hapa, Motsepe, Patrice Motsepe, na kwenye michezo mingine wanakuja wengi. Tumekuwa na rais wa ligi ya NBA kanda ya Afrika hapa alikuwepo Mamadou, tulikuwa naye hapo wiki iliyopita. Kwa mambo yanakwenda vizuri Tanzania, michezo inakwenda vizuri. Sasa wana michezo tuamke, tuchangamke. Fursa zipo, serikali ipo tayari, BMT ina katibu mtendaji very energetic. Yaani ukishakuwa na katibu mtendaji energetic kama huyu, unataka nini kingine? Huyu hata umwambie hakuna kulala ni michezo mwezi mzima, anaweza akafanya kazi mwezi mzima. Angekuwa mtu wa miaka 55 60 tungesema sasa huyu anahitaji kupumzika. Huyu hahitaji kupumzika, anahitaji kufanya kazi. Na katibu mkuu wenu ndio mimi hapa. Nikitoka hapa naenda kucheza mpira. So we are full of energy.
Hivi ninavyozungumza na nyinyi, Mheshimiwa Waziri yuko viwanjani huko anacheza. Kwa hiyo wizara ina wanamichezo. Naibu waziri wote mnamfahamu. Mwana FA. Michezo yeye, sanaa yeye. Katibu mkuu hivyo hivyo, tumetimia kila mahali. Kwa hiyo ndugu zangu wana michezo, fursa iko pale, tuendelee kuitumia.